So tukaanza kuwa mabeshte pole pole. Napenda kuimba church. So tulikuwa tunaimba. So nikajua kitu ya kwanza, Queen alikuwa msilent sana. Sasa mimi nikiwa na mimi ni msee talkative. So mimi niko na ready ya tumademu huku. Yeye ako tu peke yake. Alikuwa anakaa solo, tukitoka church yeye ameenda zake. Alafu hatuendi the same area. So nikaona the only way naweza mleta karibu na mimi juu anapenda kuimba, nika form group. Nilikuwa naita Big Family. So ikabidi nikatuma kadem kamoja nikamwambia siwambie Maureen ni ya Martins lazima ajoin. Sasa akajoin. So tukaanzia kuimba nini class 7, class 8. Then tuliingia form 1 nikaanzia tukiwa bado sasa tumekuwa friends, nikamleta karibu, tukakuwa friends close, lakini nikaanzia kuthrow mistari kidogo kidogo, but kalikuwa kanalenga sana, alikuwa yule madem jo. So ananiambia hiyo friend zone hakuna kuruka, stick na friend zone. Sasa tukaendelea hivyo form 1, form 2, form 3. Hapo hata nakumbukanga sana. Kwanza ilikuwa form 3, ili sasa mimi nilikuwa form 3. Kwa hivyo no, I was in form 4. Yeye alikuwa form 3. Alafu ilikuwa December, sitaisahau, 12th. Sasa mimi nilifikanga mahali nikaona Father Mosi hata namaliza shule, wacha nifikirie otherwise huyu dem niachane na yeye. But 12 nikiwa nimelala tu hivi kwa kitanda hivi, ilikuwa kitu saa 3:30, nikaona text amenitumia, akaniambia you know what, nimekuwa nikikuangalia quality zako nini nini na nimekubali. Ndio huyu mimi mbio nje pa mpaka kwa shopping center usiku nikienda nikisoma. So hapo ndio aliingia box and our journey began hapo mpaka saa hii.
I remember even nikiwa form 1 nikapata boyfriend. Nakumbuka by then sikuwa na simu and alikuwa na simu, kwanza simu noma sana.
Manze.
Unajua hizo masiku ukiwa na simu iko na TV, hata ndio ilikuwa inafanya apendwe na madem. So penye yako hakuwa ikosa madem. So vile alikuwa na hiyo simu na mi sina, nilikuwa natumia simu yake kuchat na.
By the way, sijai kuambia, ulikuwa unanihurt sana. Juu hata Credo anatumia yangu.